Viongozi kutoka kaunti ya Kirinyaga sasa wamemtahadharisha Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kuwa atawajibika endapo chochote kibaya kitamfanyikia aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Viongozi hao wametaja hatua ya kuondolewa kwa walinzi wa Gachagua kama njama ya kuhujumu usalama wake na kumzuia kumtembelea ama kutembelea maeneo mbalimbali humu nchini. Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina amesema kuwa Gachagua anastahili kupewa walinzi kama naibu wa rais wa zamani, akidai kwamba usalama wake haupo imara.
Mwambie, mwambie.
Lakini tumeona kuna mtindo ambao umetokea ya kwamba Rigathi Gachagua akijitokeza kuzungumza popote wanamtumia wakora hadi kwenye kanisa. Jamani, kanisani ambapo ni mahala pa amani, ambapo watu wanaenda ili wapate kujaliwa. Lakini mimi nataka niwaambie, lazima wampe Rigathi Gachagua maximum security.
Ni jukumu ya kila serikali kuhakikisha ya kwamba viongozi ambao walikuwemo kama wale wengine wanafaa kuwa wamepewa ulinzi wa kutosha na sio kuangaishwa na kutumiwa vikundi vya vijana waende wakiwangaisha. Ni jambo la fedheha sana hata kwa majirani zetu ya kwamba siku ya leo aliyekuwa naibu wa rais sasa anahangaishwa na hana ulinzi. Kila mtu akisema kitu ambayo kuna wengine hawakubaliani nayo ananyang'anywa ulinzi.